Siku ya tatu mfululizo, maafisa wa huduma za wanyamapori nchini KWS walishirikiana na vitengo vingine wamekuwa kwenye juhudi za kuzima moto uliozuka katika maeneo tofauti nje na ndani ya mbuga hiyo. KWS inawalaumu wakazi wanaoishi karibu na mbuga hiyo kwa kuanzisha moto, huku wakazi hao wakiishi kwa hofu ya makazi yao kuteketea, kwani moto unaendelea kusambaa. Bill Otieno na mengi zaidi.
Hifadhi za wanyamapori za Tsavo ni vivutio vikuu kwa watalii na ndiposa maafisa hawa wamekuwa hapa kucha na kutwa tangu Jumanne kuzima moto huu unaotisha kuangamiza mbuga hizi.
Ni moto ambao umekuwa ukiwaka kwa muda wa siku 3 sasa, na nyuma yangu hapa ni maafisa wa shirika la wanyamapori nchini KWS ambao wako katika juhudi wa kuuzima moto huu ambao upo mita chache kutoka hapa.
Shirika la wanyamapori nchini KWS limeeleza changamoto linalokumbana nazo kutokana na visa kadhaa vya moto, huku wakihusisha vyanzo vyake na wakazi wanaoishi katika maeneo haya.
We had three fires in Tsavo and Chyulu area. One of them has already been put down as of last night. These fires tend to come from the neighboring communities when they're burning bush or they're preparing their fields for planting. Then those fires now creep into the park.
Wakazi wanaoishi karibu na mbuga ya wanyamapori ya Tsavo Magharibi na ile ya Chyulu zilizoathirika na moto hii ya punde wanaishi na hofu.
Mara nyingi moto huchomwa huko ndani, hata kama utakuja pande huu ama kama watu hapa wamechoma inakonga ni bahati mbaya, lakini mara nyingi zaidi wanachomea huko, sijui ni watu, sijui ni nani, hatuelewi.
Kitu kwanza ambacho naweza sema cha kusikitisha ni kwamba tangu moto uanze siku ya tatu leo, KWS hawajakuja kwa community kuomba msaada. Wao wamekuwa wakipita tu na magari yao. Leo ndo na nimepata fununu tu kwamba wamechukua NYS, vijana wa NYS. Sasa sielewi kama labda wanatafuta free labor ama namna gani, lakini sisi kama community tuko tayari kusaidiana na KWS kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira yetu.
Chanzo cha moto bado hakijabainika, huku maafisa husika wakiendelea na shughuli za kuzima moto huu. Bill Otieno, NTV, Taita Taveta.